Kikao cha mashauriano kati ya ujumbe wa Benki ya Dunia na menejimenti za Ofisi ya Taifa ya Takwimu NBS na Ofisi ya Mtakwimu Mkuu wa Serikali Zanzibar OCGS kuhusu utekelezaji wa mpango wa pili wa kuboresha na kuimarisha takwimu ulifanyika mjini Dar es Salaam. Imeelezwa kuwa utekelezaji umefikia asilimia 80 kwa kazi ambazo zimeainishwa katika kipindi cha mwaka wa pili wa utekelezaji wake. Dr. Albina Chuwa, mtakwimu mkuu wa serikali, alielezea mpango huo wa miaka 5 wa kuboresha na kuimarisha takwimu nchini ambao utekelezaji wake umeanza mwaka wa fedha 2022-2023 na unatarajiwa kumalizika mwaka wa fedha wa 2026-27, umelenga katika kuimarisha shughuli za kitakwimu katika maeneo matatu. Kuhusu kazi ambazo hadi sasa zimeshatekelezwa na zinazoendelea kutekelezwa, Dr. Albina Chuwa, mtakwimu mkuu wa serikali, anaeleza.
Serikali yetu ilipitisha mpango wa pili wa kuboresha na kuimarisha takwimu nchini na tulianza utekelezaji wake mwezi Agosti mwaka 2022. Na mpango ule ulikuwa na kuna maeneo matatu makubwa. La kwanza ni ishu ya ulinganishi wa takwimu hizi katika wizara, idara na taasisi za serikali, tunaita harmonization na quality yake. Na swala lingine ni kuongeza mifumo ya ukusanyaji wa takwimu katika wizara, idara na taasisi nyingine za serikali, tunaita administrative data. Na la mwisho tunasema ni physical infrastructure ambalo linahusisha mambo ya majengo, mambo ya networking, mambo ya science na technology katika ukusanyaji wa takwimu hizi. Katika kazi ambazo tulikuwa tumezipanga kuzitekeleza kwa kipindi hiki cha mwaka wa pili wa utekelezaji wa kazi zetu, tumefika kama asilimia 80 ya utekelezaji wa kazi zote ambazo zilikuwa zifanyike. Na kazi hizi ni pamoja na tafiti ambazo zinaendelea, na tafiti hizi ni pamoja na utafiti wa nguvu kazi ambapo tumesha kota ya kwanza ya ukusanyaji wa data umekamilika, na tunategemea kwamba tuanze kutoa viashiria hivi vya utafiti wa nguvu kazi ili viweze kwenda kwenye bajeti yetu ya serikali ya mwaka 2024/25, tuweze kujua hali ya ajira nchini ikoje na mambo mengine yanayohusu hali ya ajira hapa nchini. Na tafiti nyingine za kilimo zinaendelea kufanyika. Kwa hiyo mambo mengi yamefanyika. Swala lingine kubwa ambalo limeendelea kufanyika ambalo na kamisa wa sensa ataliongelea ni mambo ya sensa.
Kwa mradi huu tumefanikiwa kufanya hii kazi vizuri, tulishirikiana nao toka mwanzo, lakini tumekwenda sasa kutengeneza nchi nzima inajulikana sasa tuna watu wangapi, wana huduma zipi. Kwa hiyo rasilimali ya nchi iende mahali pale ambapo wale watu hawana bahati nzuri toka mwanzo, wao ndio waweze kuangaliwa vizuri. Na hii inawezekana tu kwa serikali kuendelea kutumia takwimu hizi za uhakika, lakini tuna hii shughuli ya kwetu tunayofanya sasa ya kuwafundisha wananchi kuhusu matumizi ya matokeo ya sensa. Na yote tunataka kufanya nchi yetu iweze kutumia takwimu kwa uhakika. Takwimu haina fitina, takwimu hazina ubinafsi, takwimu zinaonyesha kabisa waziwazi, na tukiwafundisha wananchi wenyewe kuhusu matumizi ya takwimu katika maendeleo yao, hakika tutakuwa tumepiga hatua nzuri sana, na hatua ambayo ni muhimu sana kwamba wananchi waweze kudai kitu kwa uhakika, sio tu kupiga kelele ama kusema mtu mradi amesema ama sio nani mwanasiasa anadai kitu kipelekwe mahali pake. Hapana, kwa takwimu itasema kwa kweli hawa wanacho, hawa kule hawana, lakini wanahitaji kwa sababu wako wengi. Na masomo haya tunayafundisha na yanakwenda vizuri, na tunafurahi kwamba wananchi wale tuliowafikia kwa kweli inakuwa kama wanaamka, wanasisimka na kujua kumbe sisi hatuna hiki, kumbe hatukuwa na hiki. Kwa hiyo hata serikali zetu zinaweza kupanga mipango yao kwa uhakika zaidi, kwa sababu watakuwa wanapeleka pale ya watu wanapohitaji, pale ambapo watu kwa muda mrefu walikuwa hawakupata bahati hiyo. Kwa hiyo hata kama rasilimali yetu ni ndogo, lakini iende pale panapotakiwa zaidi.
Kazi inaendelea.
Na inaendelea katika hatua nzuri. Mwenzangu wa Zanzibar na ataongelea.
Faida tuliyoipata kupitia mpango huu wa pili wa TSMP2 unaweza ukasaidia sana Tanzania kupiga hatua kubwa za kitakwimu Afrika na jumuiya za kimataifa katika miaka hii miwili ya mwanzo. Tunatarajia kumaliza mwaka wa pili mnamo mwezi wa 8. Vitu vyote ambavyo tumevipanga vitamalizika kwa wakati. Kama ilivyotangulia ni kwamba tumemaliza 80%, imebakia 20%, na baada ya hapo ukaguzi maalum unakuja kufanyika kwa zile shughuli ambazo zimefanywa, na ninaamini kwamba shughuli zote zitakuwa zimekamilika kwa ukamilifu wake.
Mimi nimechowaomba Benki ya Dunia ni kwamba kwa sasa hivi teknolojia inakuwa na twende zaidi kuangalia na nchi nyingine zinafanya nini, pamoja na kwamba Tanzania tumefanya vizuri sana katika bara la Afrika na duniani. Kama tulivyomaliza mkutano wetu wa kamisheni ya takwimu dunia ya Umoja wa Mataifa, kikao chake cha 55, ilionekana kwamba Tanzania ni nchi katika raundi ya mwaka 2020, Tanzania ni nchi ya kwanza kuweza kutoa matokeo ya sensa tangu watu walipohesabiwa kwa muda wa siku 45. Matokeo ya mwanzo yalitangazwa na Mheshimiwa Rais. Kwa hiyo kwa uzoefu huu ni kwamba nimewaomba wenzetu wa Benki ya Dunia waone umuhimu wa makamisa wetu kama wanaweza kwenda kushare uzoefu wao na nchi nyingine katika bara la Afrika. Na nafikiri atalizungumza mwenyewe Bwana Diraj ambaye yuko hapa, kwamba Tanzania iweze kwenda kupata kushare experience na wengine kama wanavyoendelea kuja kujifunza nchini kwetu. Hilo.
World Bank program, which is supporting the Tanzania Statistical Master Plan, is in the second year of the implementation. The mission took stock of the progress that the program has made since the program started, and especially since the last mission, where several action plans were agreed to, and several achievement of the results were discussed by June. As you are aware, this is a results-based financing, which means unlike traditional World Bank loan, this is a really country-led modality where countries implement the activities quite autonomously, and disbursement of funds are made conditional on achievement of results. So that itself demonstrates the maturity and capacity of the NBS and OCGS to transition to that modality of financing. So the mission took stock of the progress made since the last mission. Progress is being made in several areas, focusing on the year 1 and year 2 targets. Several areas our progress has been made, completed, and or being made. And although there are others are yet to be met, the mission outlined the next steps for the achievement of the results by June, to be verified for the July 2024 verification window. So the team expects several results to be achieved by July, which will be submitted to the independent verification agency for verification. So overall, the mission also discussed several areas of technical assistance, ongoing technical assistance to build the capacity of NBS and OCGS for quality national official statistics. Overall, the mission looks forward to seeing implementation progress over the coming months as agreed during the mission, and looks forward to achievement of several results by the middle and toward the end of this year.
Mengine ni ujenzi wa majengo yetu unaoendelea katika upande wa Lindi, mkoa wa Lindi na mkoa wa Simiyu. Mwezi huu nafikiri mwanzoni tulikuwa kule Simiyu kwenda kuangalia kiwanja chetu Kile ambacho tunaenda kujenga jengo lile ambalo litatumika kwa mikoa ya kanda ya Ziwa. Mpaka sasa hivi ni kwamba tuko kwenye mchakato wa kumpata mkandarasi na msimamizi wa kusimamia majengo haya, na pia tumeomba pia na Benki ya Dunia kwamba na wenyewe waweze kuendelea kuweka jicho la pili. Mimi sitaki kusema kusaidiwa, serikali haisaidiwi. Waangalie, waweke jicho la pili pale kwa upande huo, na lenyewe wataenda kuliangalia. Lengo letu ni kwamba mpaka ikifika mwaka kesho huko tunamaliza majengo haya mawili. Kwa upande wa Zanzibar, mwenzangu wa Zanzibar ataongelea jengo lake la huko.
Sisi kwa upande wetu Zanzibar tunategemea kujenga kupitia mradi huu jengo la ofisi pale Pemba Gombani, Chake Chake Pemba, na nichukue fursa hii kuishukuru Serikali ya Mapinduzi Zanzibar kwanza kwa kutupatia kiwanja ambacho tulikipangia kukijenga jengo la Pemba, lakini cha pili, baada ya kuona kiwanja kile hakitoshi katika ujenzi huu ambao tulitarajia kuujenga, kimetuongezea kiwanja chengine kwa 100%. Kwa maana hiyo jengo la sasa ambalo lilikuwa linataka kujengwa litatosha katika kiwanja ambacho kimepangwa. Sambamba na hilo, nichukue fursa hii pia kwamba kutoa taarifa, tayari tumeshatangaza zabuni na mshauri mwelekezi tayari amepatikana na ameshafanya uwasilishaji wa ripoti ya awali, na sisi tukaweka alama zetu. Amerudi kwa mara ya pili tukaweka alama zetu. Mambo haya yote tunafanya kwa kushirikiana na taasisi za serikali ikiwemo ZAECA pamoja na taasisi nyingine za serikali. Ni waombe watendaji wenzangu, ofisi ya mtakwimu mkuu wa serikali, kuhakikisha kwamba utekelezaji wa programu hii unamalizika kama tulivyoipanga.
Serikali imedhamiria sasa kutambua uwepo na kutambua nafasi ya ofisi hizi mbili katika ujenzi wa nchi yetu, kwa sababu kwa miaka yote ndiyo kulikuwa na ofisi hizi zikihamishwa huku na huku, lakini nafasi yake kabisa inaonekana hasa kuanzia sasa hivi na hasa katika kutumia mradi huu wa TSMP, kwa sababu moja ya kazi yake kubwa ni kuonyesha, kuimarisha na kuboresha matumizi ya takwimu katika nchi. Wote tunafahamu kabisa kufanya kazi bila kuwa na takwimu za uhakika kwa kweli ni sawa sana kupoteza rasilimali ya nchi. Maana unaweza ukajenga shule mahali ambapo watu hawapo.
Ni muhimu sana kuanza kufikiria matumizi ya madarasa ya skuli, na tunakusudia primary schools na secondary school, katika kusambaza takwimu zetu za sensa, na tuna imani kwamba tukitumia madarasa ya skuli kwa wanafunzi itakuwa chachu ya matumizi ya takwimu zetu za sensa katika maeneo mbalimbali ya nchi. Nitoe wito kwa wenzangu ni kwamba bado tuna nafasi na safari ndefu katika utekelezaji wa shughuli zetu, na ni jukumu la kila mmoja kuhakikisha tunatekeleza majukumu yetu ya msingi bila ya kikwazo chochote. Nichukue fursa hii tena kuwashukuru sana wananchi wa Zanzibar pamoja na Watanzania nzima kwa ujumla wake, na kuwaomba sana watumie takwimu zetu ambazo tunaziandaa. Ni vyema zaidi takwimu tunazoziandaa zikatumika ili kupanga mipango yetu ya maendeleo. Ni washauri viongozi na wanasayansi wa vyuo kuzitumia pia takwimu zetu wao, ikiwa ni sehemu ya utekelezaji wa shughuli zetu za kitakwimu.
Pamoja na kwamba tulichelewa kuanza kazi hizi kwa ajili ya zoezi la sensa mwaka 2022. Kwa hiyo tunakimbizana na zile activities ambazo zilichelewa mwaka ule wa sensa ili tuweze kwenda sanjari ifikapo mwaka 2027 pale Juni, yale yote tuliyokubaliana katika maeneo yale matatu ambayo nimeshayazungumza tuwe tumeyakamilisha. Na tukifanya hivi, na nina uhakika sio kama tukifanya, tutafanya. Tukifanya hivi tuendelee kujenga vizuri maendeleo ya takwimu hapa nchini, na nchi nyingi ziendelee kujifunza. Na huwa nasema siku zote bila takwimu huna unachopanga katika maisha ya wananchi. Na serikali yetu hii ya awamu ya sita Inayoongozwa na Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan inahitaji takwimu hizi sana kwa ajili ya kupima maendeleo ya wananchi wake, kwa ajili ya kujua miradi ya maendeleo inapelekwa wapi. Wenzetu wa Benki ya Dunia wako tayari kuendelea kuisapoti nchi hii. Nina imani tutaenda kutekeleza haya ambayo wenzetu wa Benki ya Dunia tumekubaliana leo katika mkutano wetu wa mwisho wa majumuisho ya siku 7 walizokaa hapa, na tutakuwa tunatoa taarifa kwa wananchi ili waweze kuelewa huu mradi ambao serikali yetu imechukua mkopo tunaenda kufanyia nini. Kwa sasa hivi nasema tumeshafika 80% ya hizi shughuli ambazo tumekubaliana kufika Juni, na nina imani tutaenda kama tulivyofanya ule utafiti, tuliofanya ule mradi mwingine TSMP1, kwamba tuliendelea na kusave fedha kwa ajili ya activities zile nyingine. Hatuwezi tena kurudi kule serikalini kusema tunataka tufanye hiki, tunataka tufanye hiki. Kile kidogo tunachokipata tunatumia efficiently ili tuweze kufanya mambo mengi zaidi.
Mimi naamini katika miaka mingine ijayo nchi yetu itakuwa tayari kabisa inatumia takwimu zetu vizuri, na takwimu kweli hazina fitina. Takwimu ni pale panapohitajika. Hata wewe ukisimama ukisema okay, tunataka kitu hapa, lazima ujieleze kwa nini wewe unataka hapa kuliko mahali pengine. Kwa hiyo kwa kutumia mradi huu tunaiona kabisa elimu ya kutusaidia tueleze matumizi ya takwimu ipo kubwa sana, na sisi tunafikiri ni jambo jema, na kule tuliko kwenda na kufundisha, waandishi wa habari wameshafundishwa, lakini na wananchi wanafundishwa, na unaona kabisa wanalifurahia swali. Na jambo lingine jema sana ni kwamba wataalamu wetu wanazidi kuongezewa uwezo wa kuweza kufanya kazi. Nimeona kabisa kuna element ya mafunzo kwa wataalamu wetu wanaofanya kazi hapa. Kwa hiyo NBS na OCGS kwa kweli na wataalamu, na ni wataalamu, na nimesema mahali pengine kule huna degree ya pili unaonekana kama ukubaliki hivi. Kwa hiyo ni chombo ambacho kinajengwa vizuri sana na kitakusudi kiweze kuaminika ndani ya nchi na nje ya nchi, na watu waweze kuona faida ya kuwa na chombo kama hiki, kwamba ni chombo kinachosaidia kwenda mbele kimaendeleo.
Kwa serikali kuridhia utekelezaji wa mpango wa pili wa uimarishaji na uboreshaji takwimu nchini ni uthibitisho wa serikali ya awamu ya sita ya namna inavyotambua na kuthamini mchango wa taasisi zetu za takwimu kwa maendeleo ya nchi.